CfAM TV, House of Prayer.
Mathayo mlango wake wa 25 mstari wake kwa kwanza mpaka wa tatu, alafu tupate kusikia neno la Bwana na Bwana atatubariki sana. Hapo naomba mtumishi wa Mungu atasoma Kiswahili alafu tutaendelea na Bwana atatubariki sana. Kitabu ya Mathayo mlango wa 25 mstari wa kwanza na mpaka wa tatu, na tutasimama hapo, tutateremka baadaye. Bwana atatubariki sana.
Nitasoma. Ndipo ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara.
Ndio.
Wale waliokuwa wapumbavu wakazitwaa taa zao wasitoe na mafuta pamoja nao.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi asubuhi ya leo nimeomba ujumbe hii kichwa yake kwamba ni nini tunaweza fananisha na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini tunaweza fananisha na ufalme wa Mungu? Biblia inasema pale walikuwa na wanawali, na Biblia inasema ufalme wa Mungu tunafananisha na wanawali 10 ambaye watano walikuwa busara na watano walikuwa wapumbavu. Biblia imeita hivyo. Bwana asifiwe sana. Na wale kwa nini anagawanyishwa mara mbili? Ni kwamba hii ni safari ya kujiandaa kumlaki Bwana au kumuongojea Mungu. Biblia inasema kwamba wale wa busara wamejiandaa vizuri. Jina la Yesu libarikiwe. Kumuongoja Bwana. Najua sisi tuko safari ya kumuongoja Mungu apate kurudi. Na Biblia inasema kwamba akauliza ni nini tunafananishwa na ufalme wa Mungu. Lakini hapa tumeona watu wa kikundi kama mbili. Watano walikuwa busara na watano walikuwa wapumbavu, au kwa lugha nyingine wajinga. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema wale watano walijaza taa yao mafuta akiwa anamuongoja bwana harusi ambaye ni Yesu, na watano walikuwa wajaweka. Inaonyesha nini? Inawezekana tuko katika nyumba ya Mungu na tumeokoka, lakini ajabu siku wa kurudi kwake Bwana kuna wale watakutikana akiwa wajajiandaa katika kuingia ufalme wa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tumepatiwa mfano ya watu au wa kikundi ya watu tano tano pale, lakini Biblia inasema wale wa busara wamejiandaa vizuri, wamejiandaa kumlaki Bwana, amejiandaa kumwongoja Mungu, wakaweka taa yao mafuta, akawa tayari. Lakini wale wengine wajaweka, wamelala tu, wamekaa tu hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa asubuhi ya leo, uko wapi mtu wa Mungu? Uko katika kikundi gani? Uko katika laini gani? Uko katika ile laini ambaye wako tayari kabisa, amekuwa tayari kumuongoja Bwana, hao hujajiandaa kumuongoja Yesu. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Lakini maandiko inasema ukiendelea kusoma pale chini, kitu ambaye inanishangaza sana, najua kuna matokeo ya yule ambaye amejiandaa na kina matokeo ambayo yule ambaye hajajiandaa. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema kwamba wale ambao wamejiandaa wamejaza mafuta yao taa na kamuongoja bwana harusi, na wakati wale wengine ambao hawajajiandaa wamelala mpaka siku ile masaa, sijui ni masaa ya mangapi. Hebu tusome hiyo mstari wa 4 tuendelee. Anza asubuhi ya 3 kiendelea.
Wale waliokuwa wapumbavu
Wale waliokuwa wapumbavu
walizitwaa taa zao
walitoa taa zao
wasitoe mafuta pamoja nao,
na hajatoa mafuta, hajaweka mafuta.
bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo pamoja na taa Zao.
Ndio. Ehe. Ndio.
Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia,
Ehe. Wote wakasingizia.
wakalala usingizi.
Ehe.
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele,
Siku wa manane akawa na kelele ya furaha kubwa.
haya, bwana harusi, tokeni twende tukamlaki.
Haya, bwana harusi, tokeni twende tumlaki.
Wakaondoka wanawali wale wote,
Wakaondoka wote,
wakazitengeneza taa zao.
wakatengeneza taa zao.
Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara.
Hebu sikiliza watu wapumbavu. Ehe, hebu rudia hapo.
Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara,
Ehe, akamwambia wale wamejiandaa,
tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika.
tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu inazimika. Wacha izimike mpaka ichomeke. Ehe,
Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na nyinyi.
ndio kisemaje? Haitutoshi sisi na nyinyi.
Afadhali shikeni njia mwende kwa wao wauzao
Shikeni njia, nendeni mahali ya wale wauzao, mjaninunulie wenyewe.
mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye,
Ehe, wakati wanaenda bwana harusi wakakuja na wale wamejiandaa, wakaingia katika nyumba ya Mungu na mlango ikafungwa.
mlango ukafungwa.
My God.
Alafu wakaja na wale wanawali wengine
Wale wengine wameenda kutafuta mafuta, maana amekimbia saa hiyo, na ndio maana ya mtu ambaye hajajiandaa mapema, mara ya mwisho anakimbia. Ehe.
wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie.
Akakuja kurudi kusema Bwana, Bwana tufungulie.
Akajibu akasema,
Yesu akamjibu akamwambia, niamini naambieni, siwajui, nendeni.
amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
Ehe. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema kwamba wale ambao wamejiandaa na kelele kubwa ikatokea siku ya kurudi kwake Yesu. Kumbe itakuwa furaha siku hiyo ya kumlaki Bwana, ya kumpokea Yesu, ya kumlaki akirudi kuchukua kanisa na kuchukia watakatifu wake. Biblia inasema kwamba wale wenye busara wametoa taa zao na mafuta, wamejiandaa vizuri, na wale wengine wajajiandaa. Jina la Yesu libarikiwe. Na wakati bwana harusi amekuja, wametoka kumlaki, saa hiyo ndio ako gizani, anamwambia wengine tugawe mafuta. Haleluya. Hata mimi nitamwambia tu, hata hii, hata kama inanitosha, lakini inamwambia hainitoshi. Kwa nini hajajiandaa? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na akawa na taabu saa hiyo kabisa. Na itakuwa hivyo tu kwa watu ambao hawajajiandaa vizuri kwa ile siku Yesu atarudi. Jina la Yesu libarikiwe. Na Biblia inasema kwamba akaomba wengine mafuta, tugawie. Lakini nashukuru kwa wale wenye busara, ameambia kwamba hata hii kidogo haitutoshi, lakini nitakushauri pita hii njia, piga hii kona kwenda Orbolose, nenda nunua mafuta pale. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Nenda nunua mafuta, maana bwana harusi amekuja. Lakini tuile masaa imepita, hakuna, milango imefungwa. Wameenda na akarudi na akakuta milango imefungwa na wale wengine wamejiandaa, ameingia pamoja na Yesu. Jina la Yesu libarikiwe. Nataka kusema nini wa Mungu? Tunaweza kufananisha ufalme wa Mungu na nini? Tunaweza fananisha na wanawali na wale watu wenye busara ambaye wamejiandaa vizuri kwa kuongoja Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Kanisa la Yesu tumepatiwa nafasi ya kujiandaa katika maisha yetu ili tupate kumlaki Bwana wakati wa kutarudi.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
CFAM TV, House of Prayer.
Ayubu 14.
Embuku Ayubu 14,
Tasoma mstari moja ama mbili.
isum orkeri obo ashu are.
Ayubu 14 mstari wake, tuanze ule mstari wa 7.
Ayubu 14 orkereri lenye liopishana.
Biblia inasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena,
Nejo ketii osiligi atua olchani otudung'oki ajo kitoki abulu,
wala machipukizi yake hayatakoma.
netoito ntona enyenak tiatua enkop,
8, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani,
duo netoito intona enyenak,
lakini shina lake na shina lake kufa
neye mbenek enyenak ashu ntona tiatua enkop,
katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka
kake tenebukoki Enkai enkare naa kitoki abulu,
na kutoa matawi kama mche.
nitoki aipilipilu.
Lakini mwanadamu ufa
Kake keye tung'ani neye tenkop,
huifariki dunia, na mwanadamu hutoa roho,
nitau nepuku oltau loltung'ani naa kai etii?
naye yupo wapi? Bwana Yesu atusaidie.
Metareto yiok Olaitoriani.
Mchana wa leo nataka kwenda kuzungumzia kuhusu kuwa na matumaini ndani ya Yesu.
Ore ena dama alo aimaki atum osiligi tiatua Yesu.
Kuwa na matumaini ndani ya Yesu au katika Mungu.
Atum osiligi tiatua Olaitoriani.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, have hope. Have hope in Jesus Christ.
Atum osiligi tiatua Yesu.
Uwe na matumaini katika Kristo Yesu.
Noto osiligi tiatua Kristo Yesu.
Maandiko haya tumesoma,
Ore kulo siran lekisoma
mtumishi wa Mungu, mwandishi wa Ayubu,
pee elaigeroni lena palai Ayubu ashu ilchoreta lenyenak,
ama Ayubu mwenyewe ama rafiki zake. Lakini Mungu anazungumza leo na sisi.
kake egira taata Enkai airorie yiok.
Unajua nyakati tunazoishi watu wengi ukata na ukosa matumaini.
Ore iltung'anak tena rishata negila tauja negil osiligi.
Na hata watu walio wa Mungu
Ata ninye iltung'anak le Nkai
wanapopitia magumu, mambo mazito, mambo ya katika maisha, kosa pesa, kosa kazi, maisha ya mapito ya kawaida ya biashara,
neimaa nau mpisai, siai, nkiimat e biashara,
katika uongozi wa nchi, katika maisha ya imani,
tiatua erikore enkop, tiatua enkirukoto,
unaweza ukaenda mpaka ukakosa matumaini.
indim ashomo atala osiligi.
Na ukikosa matumaini wewe uliyeokoka,
Tenilau osiligi iyie otajeuo
basi unaelekea mahali pabaya.
naa iloito ewueji torrono.
Na ndio maana Mungu akanipa neno hili ili kanisa la Yesu usikie leo.
Naa ina paisho Enkai ororei peening kanisa Enkai.
Na neno likasema kwamba kama vile tumesoma huo mstari wa 7, kwani yako matumaini ya mti
Nejo ororei nchere, nejo ketii osiligi olchani
ya kuwa ukikatwa utachipuka tena?
nchere tenedung'i kitoki ake abulu.
Haleluya.
Haleluya.
Je, hebu nikuulize, kuna matumaini ya mti ukikatwa kuchipuka tena?
Ketii osiligi olchani otudung'oki ajo kitoki ake abulu? Ee, ketii.
Kuna matumaini? Maana mti
Tenidung olchani,
ukikata kabisa unafikiri sasa nimemaliza, mti mkubwa kama ule unakata kabisa mpaka huku kwenye shina,
olchani lijo ele, nidung pii ataaniki ntona tende,
na unaangusha, unaenda unachoma mkaa ama unaenda unaota kuni,
niuroo nilo apik aitaa enkima ashu nkuk,
na mkulima anasema hiyo imeisha, kama
nejo taa olaturoni ore ilo eiting'o.
mradi tu hajang'oa mizizi, hajang'oa kutoka kwa mizizi.
Meteleku akeyie itu edotu ninche ntona enyenak.
Lakini utashangaa Biblia imesema kwamba je, kwani kuna matumaini katika mti uliokatwa kuchipuka tena?
Etejo Biblia nchere ketii osiligi atua olchani otudung'oki ajo kitoki ake abulu.
Haleluya.
Haleluya.
Ndio, kuna matumaini.
Ee pii etejo etii osiligi.
Amen.
Haleluya.
Na hata kwetu sisi tuliookoka,
Ore yiok otajeuto,
Hata kama kunaonekana hali sio nzuri
Ata tenelio empukunoto ajo mee sidai tiatua ina biashara, tiatua ina aji, tiatua ina siai, tiatua ina kisiayiare,
katika hiyo biashara, katika hiyo nyumba, katika hiyo kazi, katika huduma hiyo, lakini nimekuja kuambia kwamba kuna matumaini ya hiyo hali ulionayo kubadilika.
atiaka ketii osiligi ina pukunoto ajo kibelekenya.
Kama unaamini sema amen.
Tenaa tejo Yesu Olaitoriani.
Haleluya.
Haleluya.
Kuna matumaini
Ketii osiligi
ya mambo hayo unayoona yanaonekana kama yamekufa, yameisha,
enena baa nidolta naalio enaa kidai tekiting'o
hayapata, hutapata tena.
nchere ajo mekure itum aitoki,
Kuna matumaini ya kupata tena.
etii osiligi lintoki ake atumie.
Kuna matumaini ya kuwa hai tena.
Etii osiligi oitoki ake abulu.
Haleluya.
Haleluya.
Huo ndio ujumbe nilio nao kwa ajili ya kanisa la Yesu, ya kwamba kuna matumaini kwetu sisi tuliookoka.
Ilo orkilikuai laata tenkaraki kanisa e Yesu. Nchere ketii osiligi te yiok ootajeutuo.
Hatupasi kufa moyo.
Meyieu negila yiok tauja.
Neno la Mungu linaendelea kusema kwamba wala machipukizi yake hayatakoma.
Nejo ore ntana enyenak nekitoki ake abulu.
Ndio, kuna uwezekano wa kuchipuka tena na wala machipukizi yake hayatakoma.
Kitoki ake abulu. Ore ntana enyenak naa kebulu.
Ndio, japokuwa mizizi yake uchakaa,
Hoo duo naa etoito ntana,
moruau ndana tiatua enkop,
emoruao ntana tiatua enkop,
lakini anasema kwamba na shina lake hufa katika udongo, inaonekana kama imekufa.
neye ntona enyenak tenkop, edoli enaa ketua.
Mstari wa 9, lakini kwa harufu ya maji utachipuka
Kake ore tenebukoki Enkai enkare naa kitoki abulu.
na kutoa matawi kama mche.
Nitoki aipilipilo.
Lakini kwa harufu ya maji
Ore tenkaraki tenebukoki Enkai enkare naa kitoki ake abulu aitoki.
utachipuka tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna Olaitoriani.
Mungu anyunyuzie maji ya uhai ambayo ni neno lake na uzima wake, hiyo hali ya kufa ambayo inaonekana ya kufa katika maisha yako.
Tenebukoki Enkai enkare ina pukunoto niyata atua iltauja linyi,
Mungu anyunyuzie maji.
tenepik Enkai enkare,
Biblia imesema kwa harufu ya maji,
nejo ore tenkaraki tenebukoki Enkai enkare, ore ilo shani
ile mti ambao ulionekana kama umekufa chini ya mchanga, chini ya udongo, lakini kwa harufu ya maji uchipuka na kuzaa tena matawi, na matawi yakamea matawi tena.
otudung'oki nedoli enaa ketoyio tiatua enterit, ore torng'usil lenkare nitoki abulu netum naa
Ndivyo walivyo watu wanaomtumaini Mungu,
naa nejia etiu iloisilig Olaitoriani.
hawafi.
Mee.
Haleluya, hawatakufa.
Haleluya. Mee.
Wanaomtegemea Mungu hawafi.
Ore loisilig Enkai mee.
Kazi zao ya mikono yao hayaishi, haishi.
Siaitin oonkaik enye miiting.
Haleluya, haishi.
Haleluya. Miiting.
Wewe mtumaini tu Mungu, na kwa harufu na kwa msaada wa Mungu, kwa Roho Mtakatifu.
Isilig ake iyie Enkai. Ore torng'usil teretoto Enkiyang'et Sinyati.
Neno la Mungu ni maji, na kwa neno la Mungu, ukisimama katika ahadi ya neno la Mungu, itachipuka, utachipuka tena, utafanikiwa tena, utapenya tena.
Ore ororei le Nkai naa enkare. Ore tororei le Nkai tenintayu tenkisiligata ororei naa intoki aipang'u aitoki, aintoki adupoyu, nitoki arasaa.
Haijalishi ngome.
Mijalisha netii entapilakoi.
Haleluya.
Haleluya.
Haijalishi ngome inayokuzunguka, vizuizi, vikwazo, majaribu, vita, hali unayopitia, haijalishi, kwa harufu ya maji, kwa msaada wa Mungu utaishi tena.
Mijalisha entapilakoi ina kirishat intemat olarrabal empukunoto niimarita, mijalisha ina. Ore torng'usil lenkare teretoto Enkai naa intoki ake abik nibelekenya mbaa, airasaa, aitum esiai, aikiyemi, aiyamisho, nidupoyu, neshukunye eseriani, nitum emirisoi kake tosiligi ling'or Enkai.
Mambo yatabadilika, utapenya, utapata kazi, utaolewa, utaoa, utafanikiwa, amani itarudi, ushindi utapata, lakini kwa matumaini, kwa kumtumaini Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Mesisi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini kwa harufu ya maji
Ore torng'usil lenkare
utachipuka tena na kuzaa matawi, alafu yale matawi yanakuwa mti na inazaa matunda, tena matunda mazuri.
naa kitoki ake aipang'u neiu naa mbenek. Ore nena benek neiu olchani nitoki aiu irng'anayio, irng'anayio sidain.
Haleluya.
Haleluya.
Idimayu, inawezekana.
Kidimayu.
Kuna matumaini kwa mti uliokatwa.
Etii osiligi atua olchani otudung'oki.
Najua kuna mahali watu wanafika, watu wa Mungu wanasema kweli, Karon hii bado mimi naweza kweli kuwa mtu wa maana,
Etii ewueji nebaya oltung'ani le Nkai nejo keton saa idimayu naaku oltung'ani le tipat wena moruao wena aisinanisho kesipa
na uzee huu na umaskini huu kweli? Maana shetani hukatisha watu wa Mungu tamaa
amu kitudung shetani iltung'anak osiligi
kwa magonjwa, Anakuambia umekuwa mgonjwa, sasa wewe unaongoja kufa tu.
Te moyiaritin. Nikijoki tamoyia etaa keeya ake igira aanyu.
Mwambie sifi, maana namtumaini Mungu wa mbinguni aliye na uhai,
Tiaki mae. Agira aisilig Enkai naata enkishui.
aliye na uwezo wa kuniponya, na hata asiponiponya niko na uzima wa milele.
Oota enkidimata naishiunye. Naa tenitu aishiunye, aata enkishui nemeish.
Nikiishi na kumtegemea, nitarithi baraka zangu za mbinguni na hapa duniani pia nitaishi, nitafurahia
Nabik naisilig ninye. Najing imayianat ainei tene nashipakino tekeper.
wema wa Mungu.
Nashipakino esupatisho Enkai.
Haleluya!
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Sifi, nitaishi, nitangaze ukuu wa Mungu.
Mae. Kabik. Aitadala supatisho Olaitoriani.
Inawezekana.
Ekidimayu ina.
Wacha kuogopa, wacha kuona kama haiwezekani.
Mintoki akeyie aurisho. Mintoki adol enaa midimayu.
Idimayu.
Amu kidimayu.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Haleluya. Maurisho nanu tiatua olarrabal. Amu etii Olaitoriani tenebo nanu. Ashe oleng Olaitoriani. Kimayian Enkai eshumata tenkinyinyikia tolarrabal. Maurisho nanu tiatua olarrabal. Etii Olaitoriani supa tenebo.
Jina la Yesu Kristo tunatapisha kila vitu vyetu kwa jina la Yesu Kristo, tunakamata kila ngome.
Tunaitapisha rabaseke, tunaitapisha, tunaitapisha,
You are watching CFAM TV, House of Prayer.